Mwana HAS_BILLION, kwa wale ambao jana walipata nafasi ya kuweza kuona gari jipya la Diamond Platnumz, nina uhakika kwa asilimia kubwa watakuwa ni sehemu ya watu ambao wana uwezo wa kusimama na kuelezea ni kwa namna gani ambavyo gari lile liliweza kuzungumzwa sana mitandaoni. Lakini mimi kazi yangu hapa ni kukupa update juu ya kile ambacho Mange Kimambi amekiongea. Of course amefunguka na kuelezea mambo mengi kuhusiana na ile gari, lakini pia ameweza kuelezea ni kwa namna gani ambavyo gari haitakiwi sana kupewa kipaumbele ama kushtua watu, kwa sababu gari ambayo Diamond Platnumz ameinunua, kwa upande wa Mange Kimambi, kwa kile ambacho amekiandika inaonyesha kwamba ni gari ya kawaida. Mimi niko tayari kuweza kukusomea kile ambacho Mange Kimambi amekiandika ili nawe pia uweze kuungana na mimi kufahamu ni kwa namna gani ambavyo Mange alikuwa anamaanisha. Kwa wale ambao walipata fursa ya kuweza kuiona ile gari, basi itakuwa ni rahisi sana kuweza kuelewa kile ambacho alikuwa amekiandika. Alianza kwanza kuposti picha ambayo unaiona hapa, na mara baada ya kuweza kuiposti hiyo picha, baadaye akawa ameshare na sisi kwa kutumia maneno ambayo alikuwa ameandika. Aliandika hivi: leo nitawapa tu elimu ili na nyie pia msije mkashindwa kuelewa. Na alichokiandika alisema, nitawapa tu mtake mstake. Leo nitawapa elimu mtake mstake. Kuna mtu kanitumia hii, anasema mbona na Drake anayo Escalade kama sio gari ya matajiri? Jamani, inabidi muelewe kacha ya Wamarekani na hii gari ya Escalade. Hii gari inapendwa na wanaume, especially mablaki Americans. Huko kwenye hudi hizi gari ndo huzikosi. Hizi gari Marekani ni cultural status na sio status ya utajiri. It is considered a cool car and not expensive car. Na hii gari imetengenezwa Marekani, so wenyewe mastaa wanasapoti kitu cha kwao na wanajivunia tena sana. Ni kama hapo Bongo tu, yani Mo Dewji avae kitenge ambacho hata houseboy wako huwa anakishonaga, ila still Mo Dewji ataonekana cool kwa sababu kitenge kinaonekana ni cultural status na sio status ya pesa. Na watu wanavaa vitenge sababu wanavipenda, sio sababu hawana hela ya kuvaa nguo expensive vile vile. Ndiyo maana mastaa wa Marekani na gari hii ya Escalade, hii ni gari wanayoendesha kwa sababu wanaipenda, sio sababu ni gari ambayo inawaonyesha kwamba wao ni matajiri. Hii gari kwa Marekani ni sawa na vitenge vya Tanzania, wanavaa matajiri, lakini vile vile wanavaa maskini na havitoki kwenye fashion. Hii gari kina Drake wanaiendesha siku wakiwa wanataka tu kuonekana cool, na pia mafans wao wanafurahi kuona mastaa wao wakiwa wanaendesha gari kama lake ambalo hata baba yake pia analo. Wanaonekana na mafans wao kuwa wako humble na hawajisikii. Drake hatembei na Escalade kuonyesha kuwa yeye ni Drake ana pesa ndefu. No. Drake anatembea na Escalade kuconnect kwa fans wake na kuendesha gari ambayo roho yake pia inapenda. Siku Drake akitaka kutuonesha kuwa yeye ni Drake ana pesa mtiririko, huwa anatutokea na gari hizo hapo ambazo zinaonekana hapo. Nadhani wana HAS_BILLION pia mnazitazama kwenye hii video ambayo of course mnaitazama pia. Fanyeni kuswipe na hizo ndo gari zake ambazo huwa anazionyesha, na of course anazionyesha kwamba wanamuziki wengine wa Marekani hawampatii kwa utajiri hata kidogo. Hizo ndo gari zake za show off, sio Escalade ambazo maniga wote in the hood wanazo. Mpaka sasa hivi wandengereko tuliozamia Marekani tunazo. Noma sana. Na akaendelea pia Mange Kimambi kusema kwamba na Drake huwa haposti gari zake expensive, hataki kuwaringishia mafans wake. Huwa anaposti gari kama hizi ambazo na sisi akina huwa tuna uwezo wa kuziafford. Hizo gari expensive huwa tunafanya kuonyeshwa tu na mabloga wa kawaida aka wambea wa Marekani. Diamond alitakiwa kuwa na hii gari just for fun because he can, na sio kwamba ndo gari yake ya kindakindaki ya kusifia kwamba ni mwanamuziki mwenye pesa kihivyo. No. Hapana jamani, hiyo ndo tofauti iliyopo. So Mwana HAS_BILLION Mange Kimambi akawa ameandika huo ujumbe mzito kidogo, nadhani.
Kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kukutana na hii gari, basi wana uwezo wa kusimama na kuelezea kile ambacho yeye alikuwa amekimaanisha. Na of course mimi kazi yangu kwa sababu ni kuendelea kuwa namweka mwana HAS-BILLION karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea, nitakuwa pia naendelea kukujuza baadhi ya update ambazo Mange Kimambi amekuwa akizitoa pia kwa ajili yako. Na kwa wale ambao wamepata fursa kuweza kukutana na hiyo, nadhani pia kwa upande wao ni rahisi sana kuweza kutambua nini ambacho Mange Kimambi alikuwa anakimaanisha. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao waliniambia like HAS-BILLION bwana Mange Kimambi amesema gari ambayo Diamond Platnumz amenunua sio gari ya kifahari. Nadhani Mange Kimambi ameweza kuelezea hili jambo kwa hiki ambacho wote tumeweza kupata nafasi ya kuweza kukutana nacho. Nikwambie tu kwa upande wa Mange Kimambi ametupostia gari 10 ambazo zinamilikiwa na Drake, na gari ya kwanza kabisa ndo gari hii ambayo mnaiona ambayo Diamond Platnumz ameinunua, of course inaitwa Escalade. Lakini pia ameweza kutupostia pia gari ambayo alinunua mwaka 2020 inaitwa Rolls Royce Phantom. Ni moja kati ya gari ya kifahari sana na ni moja kati ya gari ambazo amezinunua pia. Lakini pia ameweza kutuonesha gari aina ya Mercedes Maybach. Nadhani unaposikia Maybach inakuwaga ni noma sana. So ametuonesha Maybach G 650, moja kati ya gari ambazo zimetoka 2019. Lakini pia ameweza kututolea picha ambayo inaonyesha gari iliyonunuliwa mwaka 2017, ni gari aina ya Bentley Mulsanne. Bwana, ambayo kuitamka inakuwa ni noma sana, lakini hii ni Ferrari fulani hivi ambayo ni noma sana, Ferrari aina ya Bentley 2017 iliweza kutoka. So ni moja kati ya gari ambazo ameweza kushare na sisi. Lakini pia ameweza kushare na sisi gari aina ya Lamborghini ambayo nayo pia ilitengenezwa mwaka 2016, ni convertible. Nadhani pia mnaiona. Ya ni moja kati ya gari moja ya kifahari sana. Drake pia aliweza kuinunua, labda kwa mjibu wa kile ambacho Mange Kimambi ameweza kushare na sisi. Ametuonesha aina ya Ferrari la Ferrari ya 2016 kama gari pia ambayo Drake anaimiliki. Hii ni noma na nusu. Yaani hii gari I say, sijajua kwa Tanzania ikitokea watu tukawa nayo itakuwa vipi, lakini inaonekana ni moja kati ya magari ya kifahari kuliko kawaida. Kwa Tanzania hii sidhani kama inaweza katembea barabara zetu za kuelekea Tandale huku, kwa sababu kuna matuta fulani sijui kama inaweza kapanda hii gari, lakini ndio hivyo. Lakini pia ameweza kushare na sisi gari nyingine aina ya Rolls Royce ya 2015, nao pia ni moja kati ya gari ya kifahari sana. Lakini pia Mercedes Benz SR, moja kati ya gari ambazo zimetolewa mwaka 2010, nayo pia ameweza kushare na sisi. So ni baadhi ya magari ambayo anamiliki. Kuna Brabus, ni gari pia ambayo ameweza kushare na sisi, ni aina fulani hivi ya gari ya kifahari. Ameshare pia na sisi Bentley Continental Super Sports Convertible 2010, gari moja hivi ya kifahari. Hizi zote ni gari ambazo ameweza kushare na sisi Mange Kimambi kuonesha kwamba gari ambayo amenunua Diamond Platnumz sio gari ya kutisha kivile. Nadhani pia mwana HAS-BILLION amepata fursa ya kuweza kukutana na kile ambacho Mange Kimambi ameweza kushare na sisi, na mimi kazi yangu kwa sababu ni kuendelea kumsogezea mwana HAS-BILLION kila update ambayo anakuwa nimeipokea. Hizo ni baadhi ya update ambazo nimezipokea, ningesema sina budi kuweza kushare na mwana HAS-BILLION. Kazi yangu mimi itakuwa ni kuendelea kusogezea kila update ambazo nimekuwa nimezipata masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Yo despacito, deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito, firmo las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo, que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Despacito.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.